Hello. Jamani, kama ulikuwa ndo unahisi safari imeisha, basi ndo imeanza. Kwa hiyo ninachotaka kuambia kwamba fasten your seat belt because we are about to fly. So thank you so much what Pauline for the very powerful session ambayo umeweza kulead. Thank you my other fellow presenter, kuanzia pale kiongozi wangu Blandina, my mentor, lakini pia thank you wakina panel hapa, it was very powerful, si ndio jamani?
Oh, yes.
Tumejifunza from each and everyone ambao hawa watu ni watu ambao katika jamii yetu wana present hapa. Kwa hiyo sisi hapa tupo kama mfano wa jamii ambayo ina present huko nyinyi ambao wengi mmekaa. Kwa hiyo siku moja nawe utakuwa mfano, siku moja nawe utakuwa mtu ambaye unaweza kwenda kubadilisha maisha ya mtu mwingine, because through these people kuna maisha ya mtu mwingine anataka kubadilika leo, si ndio? Yeah. So namshukuru Mwenyezi Mungu, this is my beautiful family, my small one. Of course Mwenyezi Mungu ajalie ikuwe zaidi, lakini my husband, mtoto wangu pale mdogo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa hii nafasi ya kuwa mama leo, lakini pia kwa maisha ambayo naishi kwa vizuri. Nimeweza kutambulishwa vizuri na Pauline kwamba na mimi nishai kuishi maisha mengine before this business, lakini kuna vitu ambavyo niliamua kuvifanyia kazi kutokana na mimi ninavyojiona katika maisha. So cha msingi katika maisha, ili uweze kubadilika, haiwezekani kwamba we mwenyewe ukawa haujioni unataka kuwa mtu wa aina gani. So hapa presentation imeenda vizuri sana, umeweza kupata hiyo opportunity, umeweza kujifunza vingi sana, lakini inawezekana ukaondoka hapa kama vile ulivyoingia. Uongo kweli? Kwa sababu kuna watu ambao tunaambiwa vitu tofauti tofauti. Achana na hiyo opportunity ambayo umeisikia hapa leo hapa Forever, but kuna opportunity nyingi sana ambazo zinakuja katika maisha yetu, lakini we tend to ignore na hatuvifanyii kazi na tunabaki hapo hapo tulipo. So mimi naweza tu kuambia mambo machache ambayo ukaamua kuyafanyia kazi yanaweza kubadilisha. Na kikubwa mimi sana hapa leo, kwa sababu huu ni mwezi bado wa wanawake, so bado naomba niongee na wanawake wenzangu sana sana sana, kwa sababu sisi ndio mara nyingi tumeshikiliwa maisha yetu maybe na mume, kuna mtu kashikiliwa maisha yake maybe na mtoto, kuna mtu kashikiliwa maisha yake sijui na mama yangu. Kwa hiyo mtu kapata hapa fursa nzuri, anasema ngoja kwanza nikamuulize my husband atasema nini. Wengine kaniambia hapa vizuri Edmund, boyfriend. Are you serious my dear? Eti boyfriend, he's not even a man friend. Eh? Lakini nonsense, yes. Lakini kuna mtu akwambia let me ask my mother, let me ask my sister, let me ask sijui nani, badala ya kukaa kujifunza kwa watu ambao wamefanikiwa. Mimi katika kitu ambacho kimenisaidia kufika hapa nilipo na kwenda mbali kwa napotaka kwenda is because I've decided to learn from the best. Yaani uwezekani wewe ukawa unajifunza kwa watu ambao kwanza maisha yao huyatamani. Hivyo how can you learn from a person ambaye tayari mwenyewe kashafeli maisha yake? Maisha yake anayoishi, labda mmekaa labda na dada yako, mnakaa kijichumba ambacho mwenyewe hamkielewi. Mama yako huko mlipotoka maisha yenu, yeye mwenyewe mama yako ndo kajitahidi kukufikisha hapo ulipo. Then unasema ngoja nijifunze from her, labda kuna kitu nitachokibadilisha. My dear, you're not serious. Learn from the best. Mimi miaka 6 iliyopita, sasa hivi naelekea mwaka wangu wa 7, nilijifunza from the best. Nilijifunza for a person ambaye kweli amekifanya hichi kitu na kweli kimeweza kumbadilisha maisha yake. Kwa kikubwa, always we should learn from the people ambao kweli wamekifanya hicho kitu na kimeweza kuwabadilisha na kimeweza kuwafikisha hapo walipo na wanaenda mbali zaidi. Mimi nilijifunza from my mentor hapa Enos. Nilikubali kuweza kuona kwamba okay, na mimi nilikaribishwa mgeni kama wewe, nikaona kwamba ni mtu ambaye ametengeneza vitu vingi sana, lakini ameweza kugusa maisha ya watu wengi sana including my mentor Blandina na wengine wengi ambao tulikuwa hapa. Kwa hiyo nikasema I want to learn from them and I'm going to be with them someday. Sasa hivi they are my friend. Kwa hiyo jiangalie unajifunza kutoka kwa nani. Lakini kingine cha muhimu kwamba wewe mwenyewe unatosha. Uhitaji katika maisha yako mtu yoyote akufanye wewe uweze kufika katika sehemu ambayo unataka kwenda. Ukijiamini, ukijitambua, ukajithamini na ukaweza kujua kwamba wewe ni nani, nini kilichoko ndani yako, kwa sababu kila mtu Mwenyezi Mungu kamuumba unique. Wewe Warda nilivyo, wewe una nguvu zaidi, maybe una kitu ambacho special ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, ambacho ukaamua kukitoa, ukaamua kukifanyia kazi, you are enough. You don't need anybody. Usiwe ni mtu ambaye wewe unakuwa tu shaken shaken kidogo, hey, Mungu wangu, hiyo pandemic ndio hii hapo. Hey, maisha tena ndo basi. Nisitoke nje, nisifanye shughuli zangu kwa sababu pandemic hiyo. Watu wakisema oh, biashara sasa hivi ngumu, ai kweli. Yaani wewe unaishi kutokana na watu wengine wanaishi vipi. Biashara yake ikifeli, it's not yours. Amefeli yeye sehemu fulani, it's not wewe. Wewe ni wewe na unajitosheleza kama tu ukaamua kujitambua na kuweza kutumia your potential, you reach where you want to be. Lakini Mindset zetu tunaziambia nini? Tunajiambia nini kichwani? Kwamba hii opportunity inawezekana ukawa umeisikia labda miaka 2 iliyopita, 3 iliyopita, 5 iliyopita, lakini kwamba wewe kila siku kazi yako kuja tu kuattend na kuondoka. Kwa sababu gani? Hutaki kufungua fikra zako, umezifunga in the box, kwamba unaamini kwamba mimi kwa vile ni graduate, kwa inabidi nipitie na mimi nikatafute labda ajira, nitembeze hizo CV zangu, niweze kupata kazi, niweze kubadilisha maisha yangu. Lakini unaona kwamba a lot of people maybe they don't have that job. Mimi nafanya kazi maybe kwamba ngoja na mimi niendelee kutafuta kazi nyingine, maybe things will change. Lakini kuna vitu ambavyo umejifungia ndani ya box, you don't want to change, you don't want to see other opportunity ambazo zilikuwepo nje, ambapo unaona kuna watu ambao wameweza kupiga hatua. Kuna wanafunzi hapa tumeona wameweza kujilipia ada zao. Kuna wafanyakazi ambao walishai kutoka kwenye ajira sasa hivi wako mtaani na wanafanya vizuri sana. Mimi nikiwepo mmoja wapo, mimi ni mtu ambaye nilikuwa very underpaid. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa naamini sana katika kufanikiwa. Na nilisoma kozi ya account mahususi, nilisoma pale IFM. Mahususi nikasema kwamba hii kozi kwa vile kila ofisi itakuwa inahitaji mhasibu, kitu kizuri na utaweza kunani. Lakini kuna biashara ambayo kuna watu wanafanya. Kwa vile kuna mtu ambaye alifuga kuku, eti nayo ndio unaanza sasa hivi, ngoja na mimi nikafuge kuku. Kuna mtu alifuga sijui alitengeneza alilima matikiti, na mimi ngoja nikalime matikiti. Yaani wewe ni mtu ambaye wa kutotaka ku change your mind, kuangalia huko nje watu wanafanya nini na vikaweza kuwafikisha mbali bila doubt, bila kona kona, bila kufanya vitu ambavyo yani havina uhakika. Yani kuna vitu ambavyo havina uhakika vitakupeleka wapi. So if for person ambaye nazungumza na wewe, mtu ambaye mwenye ndoto kubwa, ukachukua hii vehicle ina uhakika 100%. All is needed ni 100% yako kufanyia kazi na itakufikisha unapotaka kufika. But watu wengi tunaishi kwa kusurvive. Hatuishi maisha, tunaishi kwa kusurvive. Utakuta mtu hapa anaamka saa 11 alfajiri, anaenda hapa kwenye kitu chake anachokipatia kazi. Miaka yake 5 iliyopita alifanya rutini ile ile na anaishi maisha yake yale yale. Hamna kitu ambacho mtu unachofanya. Kuna watu wamejiunga humu katika sijui vikoba, sijui kuna yani vikundi vikundi vingi vingi vingi. Nakumbuka juzi kati hapa tulikuwa tunahitimisha hii sikukuu ya wanawake, Mheshimiwa Samia Suluhu alisema, hebu imagine katika wanawake wote hapa mliojaa hapa ndani kwa vikundi ambao mmejiunga, what if kila mtu angechanga tu shilingi 5,000 5,000 tu hapa, si mngeanzisha nyie kiwanda chenu mna sasa hivi mkabadilisha kitu? Lakini hamna. Kila siku nyie kujichanga changa, kufanya tu vishughuli shughuli visokuwa na msingi. Ngoja na mimi sasa nimepata kile kila changu cha kikoba, ngoja na mimi nikashushe vitenge. Umeona nani kafanikiwa na vitenge, my dear? Yaani unamwona kabisa mwenzako kafeli and where you are repeating the same routine, expecting wewe utakuwa better bila kuangalia kwa dunia inakwenda vipi. So my dear, tuache haya maisha ya kusurvive. Tuache haya maisha ambayo kwamba ili mradi tu kitu kimepita mwilini. Bado hatujafika mbali. Yaani watu wengi tunaishi maisha magumu sana. Familia zetu zina maisha madogo sana. Tukijiangalia kini huko nje, kwa vile sisi tumejipendezesha hapa kidogo, yani we feel so fine, lakini huko nyuma ya pazia kila mtu hapa akisema ukweli wake, ametoka katika familia aina gani, ametoka katika nyumba ya aina gani, lakini tumejikausha hapa. Unaelezwa opportunity, uta pretend as if kama hujasikia. Tumeelezwa hapo kwamba anybody anaweza ka start from the very humble beginning. It doesn't matter now una capital kwanza. Cha msingi uwe ready kushikwa mkono, ufundishike, uweze kubadilisha maisha yako. So guys, tuache hiyo survival mode. Watu wengi wanatuhitaji, familia zetu zinatuhitaji, sisi wenyewe tunajihitaji, kwa sababu bado maisha yetu ni madogo mno. Most of us here. Hebu jiulize wewe the way unavyoishi. Je, wewe unaona unastahili? Mimi the moment nimejitambua mimi ni nani, nikasema haiwezekani kwa kichwa ambacho Mwenyezi Mungu ameniona mimi ni mtu ambaye ni special, because kila mtu hapa alikopo ndani, humu ndani ana special ndani yake. Mwenyezi Mungu akuumba unique, ana expect the best from you. Kwa hiyo inakuwaje leo ujidisappoint hata wewe mwenyewe? Mwenyezi Mungu mmoja na wonder sema, hey, yaani mja wangu kwa vyote nilompa, kwa kila sehemu ambayo namuonesha, lakini anajiona yeye ndo anastahili kulipwa 250,000 na degree yake. Huyu leo anaona kwamba anastahili kufanya hiki kitu. Leo huyu anastahili kukaa kwenye hichi kibanda. Leo huyu anastahili kufanya vipi? My dear, let's change. Opportunity zipo. Tunaweza tukafanya mabadiliko leo. It's never too, too late. Lakini Katika maisha lazima uwe na chance ya ku add value. Yaani to expect a person ambaye labda ulipata elimu miaka 3 iliyopita, si ndio? 6 iliyopita, mwaka jana, ukawa the same person ambaye kila siku ndio utaenda hivyo ukategemea kuna vitu vitabadilika. If you want to make a step ahead, kuna kitu lazima ukiongeze kichwani. Income unayopata sasa hivi au chochote ambacho unachokiishi sasa hivi ni kutokana na uelewa wako kichwani ulivyo. Kwa hiyo always jitahidi to add value vichwani kwetu. Usiwe tu mtu ambaye uko stagnant kama maji ya kwenye bwawa. Kila siku fanya kitu ambacho kinakuongeza. Kuna vitu vya kusoma positive. Don't waste your time on Instagram kuwasikiliza sijui mambo ya udaku vitu gani, hapana. Soma, kuna vitu ambavyo watu wanaweza kukuelekeza, kuna vitabu tofauti tofauti, kuna warsha tofauti tofauti sasa hivi zinatolewa. Pata chance, unaweza ukasoma short courses miezi 3 tu online vikakusaidia ku add value. So kitu ambacho nachokipendea katika hii biashara, hautokuja tu kufundishwa kwa jinsi ya kutengeneza pesa, no, bali utajengwa kimtazamo, bali utajengwa kuwa tough, bali utajengwa kuwa better person. Kwa hiyo hutokuwa pale pale. Kwa hiyo Forever is a package ambayo inakupa nafasi wewe ya kuweza kuwa kila kitu. Kwa hiyo personal development ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo yako mwenyewe. Kwa hiyo decide to decide kwamba nimechoka, is enough, naweza na mimi leo nikaanza na nikaweza kubadilisha. Anasema it's never too late to start afresh. Leo it doesn't matter ushauza vitu gani, ushafanya kitu gani, ukiweza tu kujitambua, ukaweza tu kujiamini, ukaweza tu kusema kwamba mimi jamani na mimi nakwenda. Bado mwaka ndo kwanza umeanza, haijalishi sijui kuna watu ambao umewakuta Forever sijui na miaka mingapi, it doesn't matter. Uzuri kwamba the cake is too huge na kila mtu inamfaa. Wewe inakufaa, ndugu zako huko waliokopo nyumbani inawafaa. Kwa hiyo usiwe mchoyo. Hebu imagine leo kuna mtu asingemwambia huyu Mrs. Urassa, maybe mpaka leo mwanae angekuwa na suffer. Kuna watu huko tuna changamoto nyingi za kiafya majumbani kwetu, tuna wazee wetu, tuna majirani zetu, kuna watu community yetu iliyotuzunguka, tunajua kabisa wana changamoto nyingi sana. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa solution kwa wale watu. Kwa hiyo leo starting Forever hauanzi tu kwa sababu yako. Starting Forever ni kwamba wewe na kwa ajili ya familia au community ambayo imetuzungurusha. Kwa hiyo ni opportunity ambayo nasema kama ni baraka ya Mwenyezi Mungu, ni neema ya Mwenyezi Mungu, naweza kusema kwamba inatufikia mikononi mwetu. Kwa hiyo usichukulie simple, kwa sababu you never know, leo na kesho na kesho kutwa unaenda kugusa maisha ya nani. Lakini pia kuna maisha, si ndio? Leo tunaishi vijana, wengi most of us here ni vijana, lakini kesho kuna kesho kutwa na kuna changamoto inaweza kukukuta, lakini kupitia hii fursa kuna kitu unaenda kujibadilishia pia wewe mwenyewe, ndio? Yeah, lakini pia tuwe na clear heart. Jamani, kitu kikubwa, kuna mtu jamani, mchapakazi yes, yuko smart yes, huyu anashinda huko misikitini, kanisani, yani anafanya sijui sadaka, kila kitu anakifanya, lakini kinafsi chake hakiko clean. Akimwona fulani amepiga hatua, yeye inamuuma. Akimwona fulani ana hichi, yani anakunja, yani kuna kangumi anakakunja, sema hivyo kwa nini? Badi hivyo kwa nini jamani aende? Yani hauna moyo ambao mkunjufu. Furahia mafanikio ya wenzako. Forever itakufundisha hivyo vitu. Kusherehekea mafanikio ya wenzako, sababu unaposherehekea mafanikio ya mwingine na wewe utafanikiwa. Wanawake tuache roho mbaya kwenye familia zetu kule. Utakuta mtu ana roho mbaya anamfanyia mwanamke mwenzake kule mpaka utasema basi. Mume wake tu akitoa kitu basi yani yeye ndo nuksi. Yani jamani, sisi wanawake tusio tunaongelewa vibaya kwamba sisi ndo nuksi ya kufanya mwanamke mwenzetu naye atoke kimaisha. Tuache hizo roho. Tunavyokunjua vitu basi na vitu vyako vinakunjuka. Usitafute mchawi, mchawi wewe mwenyewe. Jiangalie, je, mimi niko moyo wangu kweli uko safi? Na bado wanasema kuna nafasi ya kuungama, si ndio? Kwa hiyo leo unaweza ukatoka hapo ukasema jamani Mungu, mimi kweli kuna kiroho changu hiki sio kizuri. Wanaume wenzetu wanaga mambo mengi. Uongo kweli? Hawanaga mambo mengi. Yaani hapo kalitoa, yani hapo tumegombana, tumelitoa, tumelimaliza. Lakini sisi dada, una miaka yako mitatu, yani yule. Yaani unalo, kumbe ndio linakurudisha kwa njia moja au nyingine nyuma. Kwa hiyo jamani, wanawake wenzangu, wakati tunasherehekea kweli mafanikio ya wanawake duniani, basi tuanze kubadilika na viroho vyetu. Ukimwona mwenzako kapendeza, mwambie. Ukiona mwenzako anakosea, mwambie in a better way. Yani find a way ya kuweza kumfikishia ujumbe, lakini sio kwa kumfanya kumsema baba vibaya. Akigeuka tu hapa, yani yule, yani hivi, yani unajipotezea baraka. Unajipotezea baraka mwenyewe. Kwa hiyo let's change, wanawake wenzangu.
Lakini cha mwisho kabisa, kila mtu atambue wapi anakwenda. Know your destiny. Yaani usiwe tu mtu wewe ambao kila sehemu unadandia dandia. Leo huko huko, kesho huko huko. Yaani wewe ueleweke eleweki. Mtu wa kubebwa bebwa, tukisikia leo kuna harusi sehemu fulani, yaani hata hujajipanga huko. Leo ukisikia sijui kuna nini mkoa gani, umekwenda. Yaani kila sehemu wewe upo upo. Tafuta sehemu moja, jijue wewe ni nani, then kifanyie hicho kitu kazi, utafika popote ambapo unataka kufika. Mabadiliko yanaanza kwetu sisi wote, lakini uzuri tu tuna nafasi ya kuweza kubadilika leo. Kikubwa, kama umesikia hiyo opportunity, umeipenda, kamuombe Mwenyezi Mungu. Mimi kabla sijafanya kitu chochote namshirikisha Mwenyezi Mungu. Naambia Mwenyezi Mungu, kama hichi kitu ni kweli ni cha heri, na kweli unaona kweli kitanisaidia, na kweli yani ni kitu cha kweli, basi Mwenyezi Mungu nionyeshe njia na mimi nipate courage ya kuanza. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana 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 sana, lakini ukija huku jamani, unapiga kazi. Jamani, huku sio sehemu ya kufanya picnic. Forever ni sehemu ya kupiga kazi. Forever ni sehemu ya watu ambao kweli wanamaanisha kubadilisha maisha. Opportunity ni kubwa, inakufikisha popote unapotaka. It doesn't matter sijui you are the manager. No, you can become even a better person than me. You can become anybody that you want. It doesn't matter sijui umeanza lini, sijui kuna watu wameanza lini, sijui wamefanya nini. Hivyo vitu havicount. Na kama kuna biashara ambayo unaona kwamba inabidi mtu awai, hiyo sio biashara. Biashara ni kama leo nimeamua kuuza madera, anybody anaweza kaanza leo, akaanza madira na akafanikiwa. Kwa hiyo in Forever anybody unaweza ukaanza leo na ukafanikiwa popote unapofika, kushinda wale watu ambao umewakuta, kwa sababu inaangalia na nguvu yako, inaangalia wewe lengo lako. Kwa hiyo lengo lako ni 100,000, tutakuonesha how you can make that. Lengo lako bilioni, tutakuonesha how you can make that. Kwa hiyo depend with your lengo, sisi tutakupa a proper plan ya kuweza kuachieve. Kusema hapo, naomba niwashukuru sana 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 kwa kuweza kunisikiliza, na Mwenyezi Mungu awatakie, wabariki na muweze kupata maamuzi mema. Thank you so much.